Mimi naitwa Engineer Steven Wangwe, ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya usalama mtandao chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Madam umeona picha pale, wewe una twende twende twende, alafu ukikuuliza vipi social media, nataka nipate marafiki wengi kutoka kila sehemu.
Wizara yetu kama ambavyo tunafahamu ina dhamana kadha wa kadha na masuala ya TEHAMA, lakini kwa umahususi wake ina dhamana ya kuhakikisha kuwa tuna mazingira salama kwenye mitandao yetu ambao wamewazunguka, mathalan wazazi, wadogo zao, dada zao, ndugu zao.
Kwanza nilikuwa na marafiki 1,000 ndio vizuri, si ndio? Sasa wengine ni watu wazima, wanaona picha yako, wanakuja inbox, wanakuongelesha na wewe unaingia box, unakuambia mtu mwingine ametarget. Ndio nampenda babangu, lakini mimi naona wewe ndio easy target. Kwa sababu gani? Wewe ndio una peer pressure, sio?
Kwa hiyo sisi tumeona kuwa hawa ni walengwa wazuri kwa sababu wao wanakutana na sehemu ya jamii na pia wao tayari wamekwisha anza kutumia hivi vitu.
Gombea unashangaa umetekwa mpaka wewe alafu matatizo yanakuja. Kwa hiyo hilo ndio nataka nianzie hapo. Sasa
Ila pia haya mambo wasipoyajua mapema yanaweza yakawaletea madhara katika maisha yao.
kuna password. Nani alishasikia neno password? Nafikiri wote, si ndio?
Kuna mifano pia tumesha watolea baadhi kwamba kuna wenzao ambao kwa kuwa hawakuwa na hii elimu mapema walipost vitu fulani kwenye mitandao na vimewaletea madhara.
Siri. Na password. Namba password kwa Kiswahili wanaita
Madhara haya ni kama vile msongo wa mawazo, lakini pia wakati mwingine imeleta mpaka watu kujiua.
Tumia hilo neno password kama dira ama neno siri
Wakati mwingine pia imesababisha watu wengine kukosa nafasi za kupata kazi.
ambayo ni imara ama madhubuti, ambayo ukiwahi kuhack inakupa ngapi?
Kwa hiyo kwa kweli inaleta frustration. Kwa hiyo sisi tumeona hii ni target nzuri, tuweze kuwapa hii elimu ili wao waweze kujikinga wao wenyewe, lakini pia wao waweze kuwa mabalozi ili kuelimisha makundi ambayo yanawazunguka.
Hapo hilo swali lingine tulilonayo na lenyewe. Yaani sifa za password madhubuti inapaswa iweje ili mtu asipate kirahisi?
Lakini pia tutazunguka pia sio kwa kundi hili peke yake, tutazunguka kwenye makundi mengine mengi zaidi. Kwa hiyo hii ni sampuli ambayo tumechagua kwa sababu tunaona inafika kwa watu wengi zaidi.
Hawaelewi kabisa ambao madhubuti ili mtu asiingie.
Kama tunavyoelewa, kwa kweli kwa mujibu wa takwimu inaonyesha kwamba hiki kizazi cha mateenager ndio watumiaji zaidi wa hizi huduma za mitandao.
First of all, password inatakiwa somo ambalo tunaandika labda 1 2 3 4.
Kwa hiyo hii kuanzia umri wa miaka 13, 14 kwenda juu mpaka 40 hapo katikati, tunasema vijana hawa, youth hawa ndio wako katika most risk.
Kila mtu anajua kwamba tunatumia password kama hizi. Password yako inatakiwa iwe na tofauti kidogo, inatakiwa ichanganye namba au maneno, yaani utumie neno ambalo ukatumia password ambazo ni long, kila mtu ameshazoea.
Kwa hiyo hawa ndio tunawalenga zaidi kwa sababu vile wanavyovifanya mitandaoni vinaweza vikawa na madhara kwao.
Password isicreate
Lakini pia kule kwenye mitandao kuna fursa nyingi sana.
my password inamaanisha daily naingia kwenye akaunti yangu.
Pia tunawapa elimu ya vitu gani ambavyo wanaweza wakavitumia ili tuweze kujenga wealth na kuongeza mapato katika taifa hili kwa kutumia hii mitandao. Wanaposti vitu ambavyo inawezekana katika mazingira yao ama katika umri waliopo sasa wanaona ni sawa, yanapendeza, lakini huko mbele yanawaletea tabu. Lakini lingine, kuna wahuni wengine wanatumia ile hali tu ya watu kupenda vitu rahisi ama vitu mteremko, kama vile unaambiwa umeshinda bahati nasibu na hujacheza. Sasa hata mtu hujiulizi kwamba wewe unashinda bahati nasibu afu hujacheza. Kwa hiyo kuna maujanja fulani ambayo tunataka tuwape ili sasa wakiwa wanapata majaribu ya kufanyia uhalifu katika mtandao, basi wanakuwa wajanja na wanaweza kuzuia hiyo. Lakini lingine moja la kuongezea katika hilo ni zile settings ambazo zinawekwa kwenye simu. Tunawafundisha kwamba kwenye mitandao wakati mwingine kuna kitu kinaitwa cyber stalking. Mtu anakufuatilia katika mitandao. Anakufuatilia kwa lengo gani? Anakufuatilia ili siku ya siku aweze kutumia taarifa zako kuweza kukublackmail ama kukuomba pesa, kwamba akishare na watu ili wewe utoe pesa ili asishare na watu. Kwa hiyo anakublackmail, anakutengenezea mazingira fulani, anakufunga kiasi kwamba kesho na kesho kutwa wewe utashindwa kukimbia, kwa sababu kweli footage anayo na wewe sasa huna ujanja. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine unakuwa unampa hela. Sasa hivi mambo ni muhimu mtu ajue mapema, ili ikitokea tu dalili hizo basi anajua nini cha kufanya. Lakini pia kwenye setting ya vifaa vyao tunawafundisha namna gani ya kufanya ili wawe wanakuwa salama, hata wakiwa wanafuatiliwa basi au wahalifu wasiweze kupata hizo taarifa ambazo zinaweza kutumia kwa ubaya dhidi yao.
Watu wawili nitawapa zawadi Wamejibu vizuri. Naomba tuwe wanajitambulisha.
Wito wangu kwa vijana ni kwanza wajenge ile kiu ya kutaka kuelewa ni namna gani ya kuwa salama kwenye mitandao.
Asante. Kwa hiyo watu wawili mtapata kalamu za cyber, si ndio?
Lakini kiu peke yake bila hatua haitoshi.
Kalamu za cyber, hatari tupu.
Kwa kweli sisi tuna vipeperushi ambavyo tumeviandaa, tunawasihi na tunawaomba waweze kuvitafuta na kuweza kusoma.
Sasa mimi nataka niongezee hapo ama ni summarize hapo.
Lakini pia katika mitandao kikubwa sana ni kuwa makini na vitu ambavyo wanavipost.
Password mara nyingi ndio chanzo cha watu kudukuliwa, na anapodukuliwa ama ndio mlango wa watu kuingiliwa kwenye akaunti zao, benki zao, fedha zao na kadhalika, tunaanza kupata Kwa hiyo kwanza kabisa tunashauri password unayotumia hakikisha kwamba ni imara.
Hilo naona ndio limeleta madhara makubwa kwa wenzetu wengi haswa katika taifa letu. Lakini pia wao wasiamini sana vitu vya mitandao, wajaribu kurelate katika hali ya uhalisia. Sio tu kila kitu anachokisoma kwenye mitandao anajua hichi ni kweli.
Imara maana yake kwanza ni ndefu,
Kuna mambo mengi sana kule ambayo ni ya uzushi uzushi tu. Kwa hiyo tuwe na tabia kidogo ya kujiridhisha na mambo, tusiamini kila kitu.
8 mpaka 16 na zaidi ukiweza. Namba 2, hakikisha umechanganya kama alivyosema mmoja wenu namba,
Hata unatumiwa message Wewe na CRDB kwamba si itakufanya uongezeke, si upate nini. Lakini sasa hiyo message unajiuliza imetoka wapi, wamenijuaje? Kwa hiyo mambo mengine kwa kweli, kwa ushauri wangu na washauri vijana kwa kweli wapuuzie tu mambo mengine kwenye mtandao na wadili na mambo ya msingi katika mitandao ili kuwa salama zaidi.
Mimi naitwa Mwalimu Salum Kilipamwambu, ni mwalimu hapa shule ya sekondari ya wasichana Jangwani. Ninashughulika pia na uratibu wa shule mtandao ambayo iko chini ya Wizara ya Mawasiliano pia. Ujio wa ugeni huu wa mambo ya usalama wa mitandaoni leo hapa shuleni kwetu imekuwa ni faraja kubwa, kwa sababu sisi ni walimu tunatoa elimu, lakini hatuna elimu nyingine kama ya usalama wa mitandaoni na kadhalika. Kwa hiyo ujio wa ugeni huu kutoka Wizara ya Mawasiliano na Mawasiliano ya Habari imekuwa ni wa muhimu sana, kwa sababu tunakaa na wanafunzi na jamii ambayo baadhi ya vitu vya kiusalama mitandaoni hatuvifahamu au havifahamiki. Kwa hiyo hii kwetu imekuwa ni fursa. Wanafunzi hawa pamoja na kusoma mambo ya darasani, lakini pia waielewe dunia ya ulimwengu wa teknolojia ikoje. Wanafunzi hawa sasa hivi wanasoma kompyuta, wanatumia simu, wanatumia vifaa mbalimbali vya tehama, lakini wasipojua usalama wa mawasiliano wanayoyafanya itakuwa ni hasara kubwa kwao. Kwa hiyo ujio huu ugeni kwetu umetuongezea furaha, kwa sababu watoto hawa ambao kwenye ulimwengu tunaita wa .com, maana yake kwamba tayari wanapata ufahamu mkubwa kujua kila anachokitumia cha mawasiliano kina faida na hasara zake. Kwa hiyo kwa upande wa usalama wajue kwamba wanapofanya mawasiliano wanakuwa salama kiasi gani, nchi inakuwa salama kiasi gani, na jamii inakuwa salama kiasi gani. Kwa hiyo kwetu ni furaha kubwa, na tulikuwa tunategemea ugeni huu kwa siku nyingi, na ni furaha kuwa nao leo. Mtaala uliopo sasa ulitengenezwa mwaka 2015, hadi sasa ni zaidi ya miaka 7, 2005 sorry. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 10. Unaweza kuona maudhui ambazo wanafunzi wanasoma kwenye ICS, tunaita Information and Computer Studies, ambayo ni somo liko kwenye mitaala yetu. Inawezekana masuala ya usalama wa mitandaoni iwe ni mojawapo ya mada ambazo hazipo sana, kwa sababu in 15 years dunia imebadilika sana, na ndio maana mwaka huu wizara inayohusika na elimu ina review mitaala ya elimu ili iweze kuongeza components ambazo zinaendana na uhalisia wa ulimwengu tulionao. Kwa hiyo ni pamoja na somo la ICS, yani la computer studies ambazo watoto wanasoma, ni pamoja na kuongezea hiyo package ya usalama mitandaoni.
Kwa majina naitwa Anna Dennis Ngoi, ni Form 6 EGM. Leo tumekuja kujifunza kuhusu kikubwa ni cyber security. Nimefurahi sana kwa ujio wao, imekuwa ni bahati kwetu kwa sababu ni shule pekee iliyochaguliwa kuja kwa ajili ya interaction iliyofanyika siku hii ya leo. Kikubwa nilichojifunza siku ya leo ni kwamba tunatakiwa tuwe na usalama, tufanye matumizi ambayo ni salama katika mitandao, kwa sababu unakuta sisi haswa vijana kwa dunia sasa ilivyoendelea tunatumia sana mitandao mbalimbali, haswa ile mitandao ya kijamii, mfano Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine mbalimbali kwa matumizi mbalimbali kama kuongea, kufanya biashara, kuwasiliana na vitu mbalimbali vya kijamii. Kwa hiyo kutokana na kuongezeka kwa teknolojia kuna hasara na pia kuna mambo mazuri ambayo yanafanyika. Kwa hiyo kwa hawa watu waliokuja siku ya leo wamekuja kutufundisha jinsi gani ya kuepukana na hivyo vitu vibaya ambavyo huaga vinatokea katika mitandao hii ya kijamii.
Na naitwa Neema Matinde, natokea Form 5 CBN. Na kitu cha leo, yani katika mafundisho ya leo, kitu ambacho kimeni-inspire au nimejifunza kutoka kwa watu waliokuja leo kutufundisha kuhusu cyberbullying. Wewe mwenyewe inatakiwa ujue ni kitu gani ambacho unaposti na ujichunguze kabla hujaposti kitu kwenye mtandao, uchunguze, je, watu wataongea nini kuhusu hichi kitu nimeposti. Na pia ili wewe watu wasikuongee vibaya katika mtandao, wewe mwenyewe unatakiwa uposti kwanza vitu vyenye maadili na vitu ambavyo vina mantiki. Yaani kila kitu katika kutumia mtandao inatakiwa ujue mtandao huo utumie wewe peke yako Au hautumii tu wewe na familia yako, watu wengi, watu mbalimbali wanaweza kutumia mtandao na kuangalia vitu ambavyo unaposti. Kwa posti zetu ziwe ni za maadili na tutumie mitandao kwa ajili ya manufaa yetu na kwa manufaa ya watu wengine.